Mama yetu Daktari Ida Amolo Odinga, familia yako ya karibu, Junior Rosemary, kuwataja wachache tu na wale wengine wote, na vile vile familia yenu pana ya Jaramogi. Rais wa Jamhuri ya Taifa la Kenya, Mheshimiwa Daktari Samuel William Ruto, naibu wa rais wa Kenya, marais wote ambao wameungana pamoja nasi katika maombolezo haya ama ibada hii ya wafu, falme zozote ambazo yamkinika zimewakilishwa siku hii ya leo, wana diplomasia wote, mabalozi, watumishi wa Mungu, maaskofu, mitume, manabii na wengine wote wa miito mbalimbali, ndugu na dada, mabibi na mabwana, hamjambo. Jina langu naitwa Apostle Francis Nguku kutoka maeneo ya Makueni, kaunti ya Makueni, na leo kuna jambo ambalo si la kawaida mimi kufanya. Naomba mniwie radhi, mimi ni mtunzi na mwandishi, mwimbaji wa mashairi tangia nikiwa katika shule ya upili, na leo hivi nimekuwa na msukumo mkubwa kutunga shairi ili kumwenzi mwenda zake kwa sababu ya nafasi kubwa ambayo alitunukiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiye huwainua watu na kuwapa nyadhifa mbalimbali za uongozi au utawala. Hadhi yake mwenda zake hayati Raila Amolo imekuwa ya juu sana, kwa sababu sio tu Kenya wala Afrika peke yake, bali katika mataifa ya ughaibuni mwenda zake ana heshima shime sio kidogo. Na kwa hiyo nikafikiria kama vile wengi wangelifikiria, ndiyo niko mbali huku Makueni, hakuna anijuaye Kenya, lakini ninacho kipawa cha Mungu, kama vile Biblia ambayo huwa na hubiri imeandikwa katika kitabu cha Mithali kwamba kipawa cha Mungu ndani ya mwanadamu huwa kinamuinua na kumketisha katika nyadhifa ama viti vya enzi pamoja na watawala. Nikiomba kwa dhati ndani ya moyo kwamba shairi hili langu litaweza kumpata mtu asiye na wivu katika mtandao na alitumie kufikisha ujumbe huu, ama ikiwezekana, wakiona inapendeza, shairi hili nitafurahia sana likipata kuimbwa ama kuwekwa katika mazishi yale. Faraja zangu za nyumba yangu, familia yangu na watu wote wa Makueni watakuwa wamewakilishwa na shairi hili, na Wakenya wote, haswa sana sana Gen Z, ambao katika kizazi hiki twahisi kila mmoja wetu kweli tumefiliwa. Shairi ambalo nitaimba ama nimeliandika, kalitunza, kalitunga na sasa niko tayari kuwaleteeni kwa kuliimba. Kibwagizo chake ni Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Kwa hiyo naomba unitegee sikio na utaweza kubarikiwa. Mzisambe amekwenda, safari si ya kurudi. Baba Rao kipenzi cha demokrasia Afrika. Hatukuwa tayari, utuache bado kuwa huru.
Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe kawaida, eti Mola amemwita. Wa huruma Mola, ngemwacha ndoto zitimize. Tinga ndoto hajatimiza, walozikata watahukumiwa. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe eti ni uzee, mbona waishi wa 90? 80 siwe sababu kufunika wozo kwetu. Ngemwacha aishi sana, ndoto yake kuitimiza. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe tusiwalaani, misimu na wanafiki. Walohusika hichi kifo cha upunde mbio chaja. Machozi hayeshi kwetu, wazalendo tumepokonywa. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe tuvipofu, wasona viziwi kusikia. Mevishwa ya kiroho, macho yonayo kila siri. Hata fanye chini ya ufungu, pia huko twamulika. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe hawoni, machoke Mola ni kama kurunzi. Yangaza kote ngizani, totoro ngiza kwa mchana. Tusona siye wanadamu, kwake siri hamna. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Tusisambe tena hali analipwa na nani kumudu ya Mola. Nachosamba kwa roho, vumbo mwerevu tang'amua. Paka lini haya kuzidi, Mola kisasi talipizia. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe nache, konya wapendwa jamani. Nonya wa Kenya daima, pendaneni tuishi pamoja. Laula mtakipata, mpaji uhai ni Mola. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe sifanye kidunde, msiseme, msisambe sifinye kidunde moto kidonda. Unafiki tumalize, Waafrika twenzi uhai. Mola ndiye mpaji, sote tuishi undugu. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Msisambe nisilani, misimu na makaburi. Kwani nyie mwameza vijitoto pia vikubwa. Hamwishi ulavi wenu, haya tokeni kwa jina ke Mola. Baba Raila wa Kenya, mbona hivi mapema? Shukrani.